Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, tunaendelea na kusherehesha ile dua tuliyoanza jana, dua aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dua ambayo imeitwa Sayyidul Istighfar, ni bwana wa madua, na tukaelezea mstari wa mwanzo tu kidogo wa dua hii. Dua muhimu sana, ni bora ya dua za istighfar zote. Ni dua ambayo ametufundisha Mtume wetu mpenzi sallallahu alaihi wasallam kwamba anayesoma asubuhi akafa katika siku ile mchana ule, basi anakuwa min ahli janna, na anayesoma usiku akafa katika usiku ule kabla kufika asubuhi anakuwa min ahli janna. Imefika hadi kusifiwa dua hii ni kwamba moja katika njia za peponi ni kudumisha dua hii kuisoma, kama tunavyoambiwa pia, man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Moja katika sababu kwa muhimu kabisa katika kuingia peponi kusema la ilaha illa Allah. Na la ilaha illa Allah maana kubwa sana. La ilaha illa Allah maana kubwa, tutaelezea sasa hivi pia la ilaha illa Allah pamoja na dua ambayo ametufundisha kwa kusema tuisome alau mara mbili kwa siku, lakini kila ukisoma sana dua hii ni uzuri, kwa sababu istighfar lazima mtu ajitahidi kwa wingi. Rasul sallallahu alaihi wasallam alisema nini katika hadithi kadha wa kadha kuhusu idadi kubwa ya istighfar alikuwa akiifanya yeye? Wallahi inni la astaghfirullaha wa atubu ilayhi fi al-yawmi akthar min 70 marra. Hadithi zaidi ya mara 70 katika usiku. Wallahi inni la astaghfirullaha wa atubu ilayhi fi al-yawm, katika siku moja nasema astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi katika siku akthar min 70 mara, zaidi kuliko nini? Kuliko mara 70. Na hadithi nyingine akasema nini? Wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fi al-yawm 100 mara, mara 100, 100 mara, na huku 70 mara. Mara nyingine 70, mara nyingine 100, lakini mara nyingi kama wanavyosema ahli lugha, ukisikia kauli 70 yenye kutaalaq na 7 70 700 biqasdi, yani nyingi sana, idadi kubwa, milango mamia 70 na 7 milango asharat 10, 20, 30, 70, 7. Sio maana idadi 7, lakini maana yake idadi nyingi, na 70 na idadi kubwa kwa mamia na wengine utakuta 70,000 mara 70,000 bila tena hizo tena kwa mamilioni. Kwa hivyo kauli hizi 70 mara na huku 100 mara, tuchukue kwamba maana yake kusudio hasa kwa kileta istighfar kwa wingi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Lakini hii isisitize, japo ukileta mara moja asubuhi na mara moja usiku, basi dhamana kwa wewe kupeleka peponi, inakusahilishia wepesi kwenda peponi. Kwa hivyo hizi dua na ziko zimekuja kwa hadithi nyingi za kuelezea idadi kubwa za hizi hadithi za istighfar na tauba. Mara nyingi sana Mtume sallallahu alayhi wasallam akihimiza sana watu walete istighfar kwa wingi. Lakini hadithi hii inakuja peke yake kwa kueleza kwamba japo mara moja Asubuhi na jioni au usiku, kwa ule umuhimu wake akatuelezea kwamba dua hii ya kuomba istighfar mfumo wake, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka, khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'at, a'udhu bika min sharri ma sana'at. Halafu inaendelea, abuu laka bini'matika alayya wa abuu laka bidhanbi, abuu laka bini'matika alayya wa abuu laka bidhanbi. Na mara nyingi utasikia wa abuu bidhanbi bila laka, lakini katika baadhi ya hadithi imekuja hivi, wa abuu laka bidhanbi, wa abuu laka bidhanbi fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ndio mwisho wa mfumo wa ile dua, fa innahu la yaghfiru dhunuba wa abu bidhanbi faghfir li. Imekuja vingine, wa abu bidhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta wa abu laka bidhanbi faghfir li. Ni sawa kutaja mwanzo faghfir li, faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Tukaelezea mwanzo jana kuelezea kwamba ile unaposema Allahumma umshaonesha udhaifu wako mbele ya utukufu wake, umshaonesha nini? Udhaifu wako mbele ya utukufu wake. Allahumma, ewe Allah. Halafu kaendelea kuzidisha kuonesha udhaifu wa hali ya juu kabisa, anta rabbi, unakufanya wewe kuelezea kwamba udhaifu wako ni mkubwa mbele ya yule mwenye uwezo mkubwa, baina al-abd wa rabbi, baina mja, baina mtumwa na Mola wake. Hili ndilo Mwenyezi Mungu analotaka. Jisogeze kwake, umtukuze, umtakase na uoneshe udhalilifu wako. Onesha udhalilifu wako. Mwenyezi Mungu anapenda kuonesha udhaifu wako mbele yake ili apate kukutukuza mbele ya watu, ili apate nini? Kukutukuza mbele ya watu. Allahumma anta rabbi, ewe Mola, tumeelezea maana sifa uluhia Allah, uwezo mkubwa wake wa kufanya kila kitu. Anta rabbi, wewe ndio Mola wangu, sitaki Mola yote mwingine. Na kuisafisha zaidi ile anta rabbi, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Kauli hii sentence moja, Allahumma anta rabbi, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Sifa za Allah hapa tatu umezitaja pamoja. Mwanzo ni Allahumma, ya pili nini? Anta rabbi. Sifa ya tatu nini? La ilaha illa anta, la ilaha illa anta. Unapoleta barua yako, unapopeleka barua yako popote, kwanza lazima ile mukaddima, utangulizi uwe nini, kwa kumfanya yule anayesoma avutike nayo, akubali yale yanokuja baadaye, eh? Na kuna utangulizi mzuri zaidi kuna utangulizi mzuri zaidi kwa kuomba kwa Mola wako zaidi kuliko Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, eh? Kuna utangulizi bora zaidi kuliko hivyo, eh? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. La, bado haitoshi. Udhaifu wako mkubwa wewe, na kumwambia hasa Mola wako khalaqtani Wa ana abduka, hapo tena umezidisha katika kuonesha udhaifu wako. Khalaqtani, umeniumba mimi, hakuna mwingine anayeweza kuumba, eh? Hakuna mwenye kuweza kuumba. Fatabarakallah, ametukuka Allah. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, Fatabarakallah, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Khalaqtani, umeniumba mimi, na hali ikiwa katika hali gani? Hali ya utumwa mbele yako. Khalaqtani, umeniumba, hakuna mwingine, kwa sababu la ilaha illa anta. Hayote itiraf, kukiri mwenyewe mbele ya Mola wako. Khalaqtani wa ana abduka, na mimi, wa ana, na mimi, abduka, mtumwa wako, mja wako, nategemea kila kilichokuwa chema kwako kutoka kwako. Khalaqtani wa ana abduka, sina jeuri, sina jeuri, jeuri za Firaun au Namrud. Firaun kasema nini? Kasema ma alimtu min ilahin ghairi, mnaye Mungu kuliko mimi? Kuna nataka kusema kwamba yuko Mungu mwingine sasa hivi, mkate kichwa. Astaghfirullah, wewe ndio Mungu wetu. Na katika sura An-Nazi'at pia tunasoma kwamba nini kasema hashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Astaghfirullah, astaghfirullah. Firaun kasema nini? Ana rabbukumul a'la. Mara mbili kataja ma alimtu min ilahin ghairi, kama wanavyosema wasiona kusherekesha. Sehemu nyingine katika Qur'an sema nyinyi mnamjua Mungu yote ghairi yangu mimi, na hapa akasema nini? Ana rabbukum al-a'la. Subhana rabbil alamin. Bas ni yeye tu aliyetukuka Mola Allah. Subhanaka ya Rabb, subhana rabbil alamin. Kwa hivyo Firaun aliposema ana rabbukum al-a'la, fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula, akamtia mbaroni, akamtia katika adhabu kali kwa alilosema mwisho na kabla, mara mbili. Official speech katoa mbele ya hadhara ya watu wote kwamba yeye ni Mungu. Astaghfirullah, Mungu labda Mungu abadia, akiumwa Mungu anaumwa, akiwa achakula hakula, Mungu anakula, astaghfirullah. Lakini sasa mbele ya jeuri yoyote yeyote akikwambia huyu ng'ombe anaruka, hebu sema ng'ombe aruki, sasa utaambia mkate kichwa, ndio ng'ombe anaruka. Utasema kwa sababu nini? Jeuri za nini? Na kama Namrud kaambia Ibrahim kwamba nini, alimwambia Allah, Mwenyezi Mungu ndio nini, yuhyi wa yumit, qala ana uhyi wa umit, ana uhyi wa umit. Njoo wewe, watoto watumwa wawili, huyu wewe nimpa uhai, nenda zako free, wewe njoo kate kichwa. Mimi nafisha na kufisha ndio hivi umit ndio hivi, inti qataltu ma amatahu, anayefisha ni Mwenyezi Mungu, wewe umemuua. Kwa sababu kuua tofauti na kufisha. Mwenyezi Mungu anakufisha hapo, umekaa hapo hapo, umeondoka duniani bila kuguswa, bila kuharibiwa mwili wako, hata mshipa mmoja hujakatwa, wala hujanyongwa kuonyesha alama kunyongwa wala chochote, hapo hapo unakufa. Hivyo ndio imata, kufisha ni huko, lakini qatl ni kuharibu sehemu yote, udhu katika adha aljism, sehemu yote ya kiwiliwili ukakiharibu, kama kukata shingo au kukata kupiga kisu kwenye moyo ukaharibu. Wewe binadamu huwezi kufisha tu kufa akafa. La, wallahi hii kazi ya Mwenyezi Mungu. Qala ana uhyi wa umiit, mimi ambaye wala si aju na wewe wala sipigizani kelele na wewe, ala wewe unafisha na kuhuisha, achana nayo, kwa sababu utaingia mambo falsafa hapo. Utaingia Mungu, mbona si yule nimemua na wewe umemwacha hai? La, la, qala fa inna Allah yati bishamsi min al-mashriq. Dalili ziko chungu zima za utukufu wake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna Allah yati bishamsi min al-mashriq fati biha min al-maghrib. Mwenyezi Mungu anaitoa jua linachomoza mashariki, wewe liondoshe sasa kwanza, alafu lichomoze lichomoe litoe katika magharibi.
Fabuhita alladhi kafar, kazuba kadawa, ajue aseme nini. Kwa hivyo kauli ya kuonyesha utukufu wa hadithi hii kwamba Allahumma kwanza utukufu wa Mola, anta rabbi, utukufu wake, i'tirafu juu ya i'tirafu, la ilaha illa anta, hakuna anastahiki kuabudiwa kwa haki ila wewe. Hii ndio maana la ilaha illa Allah. Taibu, kwa hakuna anastahiki kuabudiwa ila wewe, na kutiiwa na kunyenyekewa na kutekeleza maamrisho yake yote na kujiepusha na makatazo yake yote na kuwa na hofu kila dakika. Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, kwa hofu wasije katoa motoni na kwa tamaa wa rehema za Mwenyezi Mungu. Kama atatii mtu rehema zake atazipata ikiwa peponi. Khawfan wa tamaa, alkhawf warraja, yahdharu al-akhirah wa yarju rahmat rabbih, anachukua hadhari akhira na anategemea rajaa, rehema za Mwenyezi Mungu zitampata ili aingie peponi. Hiyo ndio maana la ilaha illa anta. Halafu itirafu zaidi, khalaqtani, umeniumba, hakuna mwingine. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Khalaqtani wa ana abduka, na mimi nakiri ya Mola kwamba mimi mtumwa wako. Wa ana abduka. Halafu akasema wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. Anasema nini? Wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. Qaul ahdi na wa'd, na kuna aqd, aufu bil uqud. Al-aqd zaidi mambo ya kibiashara na nini, kutekelezana baina yenu mlio agree pamoja katika mkaandikiana, kila mmoja atekeleze upande wake. Hapo unapatikana wa'd na ahadi. Wa'd, mtu anaweza kutoa wa'd yote, ahadi yote anatoa, mimi nitafanya hivi na hivi, au ahadi kwamba kalazimisha, mfano lazima ufanye hivi, tena wa'd utekeleze. Alwafa bil ahd, alwafa bil wa'd walwafa bil ahd, utekeleze. Kwa sababu moja katika sifa za munafiqin wa idha ahada idha wa'ada ghadar, afanya alghadr. Alghadr bi maana nini? Kwenda kinyume na utekelezaji wa ahadi, kufanya khiana, kudhulumu. Meandikiana ahadi ndio. Kwa hivyo ahadi na wa'di bimaana moja, kwamba wewe umezaliwa, kuna ahadi baina yako na Mola wako, umjue kwamba yeye ni muumini, yeye ni Allah. Kwa hivyo uwe na imani safi, ile imani kwamba mimi simwabudu yoyote ila wewe, na mpaka kuondoka duniani nitasema astaghfirullah, la ilaha illa Allah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Hizi ndi katika jumla nini ya imaniyat. Imani yangu ya Rabb mpaka utanitoa duniani, na mimi niko katika ahadi yangu mpaka man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Akhir man kana akhiru kalamihi la ilaha illa anta khalaq la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Man kana akhir kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule ambaye kauli yake ya mwisho katika kuondoka duniani ikawa la ilaha illa Allah, basi kaingia, ataingia peponi. Na mimi ya Rabb, wa ana ala ahdika wa wa'dika. Ahdi na wa'di, ahadi na wa'di waliosema kwamba moja manake ahadi kwamba niko katika imani na la ilaha illa Allah. Alwa'di nyingine au ahadi moja hapo katika hizi ni kwamba maamrisho yako, taa katika maamrisho yako yote nitatekeleza kama ulivyoniambia, katika kufanya ibadat, katika kufanya mema, katika kujiepusha maovu na maasi. Najitahidi katika kuweka ahadi hii kwa kadri ya nini, ya uwezo wangu, biqadri mastata'tu, wa ana ala ahdika wa wa'dika. Ahadi kutoka kwako ya Rab, wa'di kutoka kwako ya Rab, mastata'tu, kwa kadri ya nini ninavyoweza kufanya. Halafu kwa hivyo baada hapa, binadamu dhaifu, binadamu ni dhaifu tunajua, na ndio kwa maana hadithi hii, ili useme kweli usiseme uongo, Unatumia nini kauli hii mastata'tu, kwa kadri ninavyoweza. Jitihada hiyo kwako, ikhlasi hiyo kwako, lakini pia binadamu anaweza kupenya akafanya makosa, na Mwenyezi Mungu kakupa ni fursa ujue kwamba yeye la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, hamkalifishi kwa nafsi yote ila kwa makadiri ya nini, kwa kadiri ya uwezo wake. Lakini pawepo na ikhlas na jitihada kubwa, pawepo na ujuzi kwamba huyu ni Mola, ghadhabu zake ni kali sana. Ujue kwamba huyu ghafil dhambi, anasema dhambi, wa qabili taubi, na anakubali toba, lakini shadidi al-iqab kali wa kuadhibu. Lazima katika macho yako, katika akili yako daima ujue kwamba kweli ghafil dhambi wa qabil taubi, lakini shadidi iqab dhi tawl, la ilaha illa hu, la ilaha illa anta ya rabb. Kwa hivyo ukitizama wewe kila neno katika hadithi hii ina uzito wake kuonesha utukufu wa nini, wa maneno haya. Kwa hivyo hapa anasema nini? Wa ana ala ahdika wa ahdika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu. A'udhu, najikinga, bika, kwako wewe, min, kutokana na shari ma sana'tu, yale niliyofanya. Nimefanya makosa, nimefanya shari nyingi, nimefanya madhambi mengi. Kwa hivyo ya Rab, nende wapi ila kwako? Hamna njia kwenda ila kwako. Kwa hivyo najikinga kwako, maana kama sijajikinga, ukiwacha uadilifu uende, basi hapo adhabu motoni moja kwa moja, au sio? Kwa hivyo hapo unataka nini? Unataka ujikinge kwa Mwenyezi Mungu, na ndio anakutaka. Chukua himaya yangu, ingia katika listi ya nini, wapenzi wangu nawalinda, ili upate hofu kuondoke. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun, Allahu waliyu alladhina amanu. Ingia katika wilaya yake, ingia katika nini, utukufu wake, ingia katika himaya yake, hasa unaposema a'udhu bika. Na akatufundisha tuseme qul a'udhu birabbil falaq, rabbil falaq ya Allah, najikinga kwa huyu Allah rabbil falaq, min sharri ma khalaqa, najikinga na kila shari aliyoumba. Kwa hivyo kwa mtu kasema hii maana hapa a'udhu bika min sharri ma sana'ta, Mwenyezi Mungu hafanyi shari. Kwa hivyo mtu asije akasema nini, najikinga kwako na shari uliyotengeneza, ingawaje iko hapa au qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa, shari na ile aliyoumba Mwenyezi Mungu, shari kaumba Mwenyezi Mungu, na mimi najikinga kwako kutokana na shari. Lakini wewe tia udhaifu mbele yake Mola ili mtukuze, useme kwamba nini, ana ndio maana hasa ilikusudiwa, Allahu a'lam, kwamba nini, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, mimi nilifanya, najikinga kwako na ile shari ambayo nini nilioifanya. Na binadamu tunajua wanafanya makosa mengi, kullu bani adam khata, wote wanafanya makosa, wa khairul khata'ina at-tawwabun, na bora waliofanya makosa lini, wenye kutubu. Kwa hivyo hapa tukitizama a'udhu bika min sharri ma sana'tu, utaona kwamba bado uko katika kumtukuza na uko katika kujidhalilisha kwa Mola. Maneno yanayofuatia sasa, abuu laka bini'matika alayya wa abuu bidhambi, na riwaya zaidi wa abuu laka, laka tena inakuja bidhambi, faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Abuu laka, nini maana yake abuu laka? A'tarifu bihi wa uqiru dhalika ala dhalika. Abuu laka, na'tarif, nakiri, nakubali. Abuu laka bini'matika alayya, nakiri na nakubali kwamba neema zote zinatoka kwako. Bini'matika, hajasema bini'am. Ukisema ni'am maana neema nyingi, sio neema, neema moja, sio Lakini mufrad mara nyingi unaitumia inarudi kwenye wingi wa wingi. Ala, vipi sasa wingi wa wingi? Wingi kuanzia 3 mpaka 9, sio? Lakini wingi kwa maelfu na nini inarudi katika ile mufrad, sighatul mufrad. Inapokuwa wingi wa 8 7, saifun, nasema suyuf, panga, lakini zikiwa nyingi alfu saifan inakuja tena katika mufrad. Kwa hivyo neema bimaana kwamba neema zote zimetumika mufrad kwa ajili ya kuonesha neema, kila neema, hakuna neema yote ila kutoka kwake Mola. Wa thumma latusaluna yawmaidhin anin naim, na siku hiyo mtaulizwa kila neema siku hiyo. Kwa hivyo unaposema neema moja ni kwamba kila aina neema inaingia kwa mfumo huu wa moja neema, abu laka bi ni'matika alayya. Lakini nyingine pia kuleta maana na naatarif, nakiri kutoka kwako wewe mbele yako ya Rabb kwa neema. Ikiwa kila neema basi najua utukufu wake kwa kunikirimu mimi ukanipa neema hii. Kifu neema zote, kila neema nakiri. Kwa hivyo neema zote nakiri. Umefahamika hapo? Kila neema, sio nakiri kwa unanipa neema nyingi, kila neema nakiri. Kwa hivyo hiyo idadi yote mabilioni kwa mabilioni ya neema ulizonipa zote zinaingia katika nini? Katika mufrad. Kwa hivyo ablagh, unaposema kwa neema moja, abu laka inafika zaidi maana, abu laka bi ni'matika alayya, na unapokuja kule ukasema nini, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, moja neema imetumika bimaana neema zote. Lakini hata challenge zaidi kubwa ni kwamba kila neema unaijua ukubwa wake. Hebu hesabu neema moja tu yote ile, neema ya jicho. Wacha neema zote nyingine, nimekupa umri, nimekupa siha, nimekupa watoto wazuri, nimekupa akili nzuri, nimekupa mali, nimekupa nini, mapenzi ya watu juu yako, nimekupa imani, nimekupa nini, au sio? Na yote haya katika neema chungu zima, mabilioni kwa mamilioni. Kisabu wewe chukua karatasi kama mwaka mzima ziandike neema za Mwenyezi Mungu. Lakini la kaandika karatasi faida ya jicho moja tu, faida zake ngapi? Unaweza kukisia, unaweza kudhibiti ukajua idadi yake. Kwa hivyo hii ndio maana yake wantaudu ni'mat Allah, neema moja huwezi kujua ukubwa wake. Amali zako zote si chochote si zote mbele ya neema moja, kefu neema zote. Kwa hivyo unaposema abu laka bi ni'matika, nakiri kwako na nakubali, antarifu neema zako juu yangu mimi alia, wa abuu bidhambi au abuu laka bidhambi, na nakiri kwako wewe Mola kwa dhambi zangu nyingi. Kila ukijitia katika kosa kwamba wewe umefanya dhambi nyingi mbele ya Mwenyezi Mungu na ukategemea kusamehe, anafurahi Mwenyezi Mungu, anakuwa radhi na wewe, kwa sababu kama alivyosema Musa, baada ya kumwambia akasema, Rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li, Rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li, nimedhulumu nafsi yangu kuipeleka motoni ikiwa utanisamehe. Kwa hivyo nakuomba faghfir li. Mwenyezi Mungu akasema faghfara lahu, akamghufiria. Kwa hivyo hapa wa abu bidhambi au wa abu laka bidhambi, wa abu laka bidhambi faghfir li. Kwa hivyo nakuomba ewe Mola, faghfir li, basi nighufirie dhambi zangu. Fa innahu, kwa hakika, la yaghfiru dhunuba illa anta, hakuna mwenye kusamehe dhambi isipokuwa wewe. Fa innahu faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ndio kwa maana ukaona kwamba maneno haya ni Sayyidul Istighfar, ni bwana wa nini, maghfira, kutokana na ndani yake mna tauhid. Tauhid, Allahumma rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka. Haya yote haya ni tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Mna ndani yake tauhid, ndani yake mna nini tena? Mna i'tiraf bidhamb, kukiri kwamba wewe mwenye kufanya dhambi. Ndani yake kuna nini? Taqrir al-iman, kukiri imani yako kwamba ni yeye tu ni mwabudu mmoja. Ndani yake mna nini? Ndani yake i'tirafu bin-ni'am, kukiri neema zote alizokupa Mwenyezi Mungu kwamba zote zinatoka kwake.
Kuna kitu gani chenye kuweza kufikisha maana utukufu wote haya baina mja huyu mwenye kuomba maneno haya mbele ya Mola wake mwenye kusifiwa sifa hizi, hata isiwe hii haya ndi maneno yakaitwa Sayyidul Istighfar, eh? Bila shaka inastahiki kuitwa Sayyidul Istighfar. Kwa hivyo binadamu anaposema Allahumma ighfirli ishatosha, lakini ukitaka nzito zaidi, babu kubwa, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, ila akhir hadith ya hii Sayyid Istighfar. Wa bihadha naktafi wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.